Kasako Media tunaangazia maisha, tunaandika kesho.
Masikitiko yetu ambayo ningependa kubrief kidogo ni kutokana na kauli aliyoitoa Waziri wa Ardhi, Nyumba na Maendeleo na Makazi, Mheshimiwa Leonard Akwilapo. Alitumia chombo cha UTV kuidhalilisha taasisi yetu kwa sababu maneno aliyotumia ni kana kwamba labda sisi ni matapeli, kwa kusema kwamba madai yetu tulionayo Dodoma juu ya kiwanja ploti C namba 8 ambayo iko Nzuguni, kwamba sisi tulishauza na wala hakuna chochote tunachodai. Tumeona leo tufanye ku clear air kidogo kwa kuweza kuwaeleza Watanzania waweze kufahamu kwamba dai letu lina umuhimu mkubwa sana, kwa sababu ni dai la kimsingi ambalo karatasi zote zipo na tunachodai ni haki yetu. Kwa hiyo ningependa kusema kwamba wakati tunazungumzia mambo haya ni vizuri tumtumie kwanza, baada ya mwenyekiti kuzungumza, tutamtumia Bwana Saidi ambaye anatokea Dodoma kabisa, na tuweze kuonyesha dokumenti zote kuonyesha kwamba tunachokizungumza ni sahihi na huu ni wakati mwafaka, na kwa kweli sisi ni wadau wakubwa katika nchi hii katika maendeleo, kwa sababu hicho kiwanja tunachozungumza ni kiwanja ambacho kina karatasi zote, lakini kwa bahati mbaya watu wameanza kugawiana gawiana. Sasa tunataka kujua kwamba huu uchafu unatoka wapi. Yaani tutakuwa na nyaraka chache ambazo tutazionyesha hapa ambazo zinakwenda against aliyoyasema waziri kwamba sisi hatuna nyaraka yoyote. Hapa kuna barua ya tarehe 24 Novemba 2023 iliyoandikwa na ambayo imetoka ofisi ya mkurugenzi wa jiji mtaa wa CDA kwenda kwa kabidhi wa simu kuu Rita Tower mtaa wa simu. Kichwa cha habari nasema kiwanja namba 8 Kitalu AY eneo la Nzuguni C jiji la Dodoma, na hiki ndio kiwanja chetu tunachozungumzia. Barua inasema hivi: tafadhali husika mada tajwa hapo juu. Kumbuka hii ni barua inatoka kwa ofisi ya mkurugenzi wa jiji. Ofisi ya mkurugenzi wa jiji inapenda kuitambulisha kwako taasisi ya Registered Trustees of Al-Markaz Al-Islamu Litanbihi Lighafilina fi Dini, ambayo ndio maana ya Al-Malid, sanduku la posta hiyo hapo, kuwa ndio wamiliki wa kiwanja tajwa waliopatiwa na halmashauri ya jiji la Dodoma baada ya upimaji uliofanywa na jiji kukamilika, na tayari walikwisha kamilisha malipo yote. Malipo yote tulishakamilisha. Hii ni uthibitisho kutoka kwa ofisi ya mkurugenzi wa jiji. Malipo yote stahiki ya kiwanja hicho kwa mujibu wa sheria. Hivyo tunawaleta kwako kwa ajili ya kupata kibali cha kumiliki ardhi ili tuweze kukamilisha taratibu za umilikishwaji wa kiwanja tajwa. Tunakutakia kazi njema. Hii ni barua kutoka kwa nani? Kwa jiji.
Ah, chukua.
Okay, fine. Baada ya kusoma hiyo, napenda tena kukuonyesheni ramani ambayo ilifuatana pamoja na hii barua.
Ramani.
Hii ni ramani kuonyesha kwamba hicho kiwanja kiko wapi hapo Nzuguni. Lakini kwa bahati mbaya kiwanja chenyewe sasa hivi kumeingia watu wasiotakia mema taifa hili kuanza kugawana kiholela.
Concept.
Napenda vile vile kukuonyesheni concept ya kiwanja hii hapa. Kitu ambacho sasa hivi sisi bado tunalilia ni nini? Ni hati. Lakini kila kitu tunacho. Lakini waziri anathubutu kusimama na kuzungumza mambo ambayo hayaeleweki. Tunaona kabisa kwamba hapa kuna mchezo unachezwa, na ndio maana tunaiomba serikali yetu sikivu iweze kuyashughulikia masuala haya. Labda na concept yenyewe nisome, ingawa itakuwa na lugha kidogo ya Kizungu. Hii inatoka Rita Tower kutukabidhi sisi Al-Malid.
The Trustees Incorporation, hii ni chini ya sheria ya Trustees Incorporation Act Cap 318 RE 2002. Inasema hivi: I acknowledge receipt of your letter with number wadhamini dated 28 November 2023 together with enclosures of herein. By my signature here too, I indicate my consent to the body corporate as named above. Nadhani inatosha hiyo. Hii ni consent ya kiwanja. Tunathibitisha sisi kama AL-MALLID kwamba kiwanja hicho ni halali, ni chetu na dokumenti zote za serikali tunazo. Sasa haya maneno haya matangopoli aliyolishwa waziri kwamba AL-MALLID hawana habari ndio hizi. Nataka nikuonyesheni nyingine namba 3 ambayo hii inatoka ofisi ya kamishna msaidizi wa ardhi mkoa wa Dodoma, mtaa wa Makole. Hii ni barua ambayo iko forwarded kwa halmashauri ya jiji la Dodoma. Inasema hivi: ufafanuzi juu ya taarifa ya ukaguzi uwandani kutokana na malalamiko ya kutopatiwa hati ya kiwanja namba 1 Kitalu C Ihumwa. Tafadhali rejea barua yako yenye namba hizo ya tarehe hiyo, kwa kuwa hii inawasilisha marekebisho ya barua 9 Novemba 2023 yenye kumbukumbu namba hiyo inayohusu taarifa ya uwandani kama ifuatavyo. Kwa mujibu wa ramani iliyoambatanishwa inayotokana na kuainisha alama za majina ya nukta zilizorekodiwa kwenye eneo lililoonyeshwa na wawakilishi wa The Trustees of AL-MALLID, imethibitisha kuwa eneo ni kiwanja namba 8 na namba 9 Kitalu AY Nzuguni C, eneo rangi ya kijani kwenye ramani kama ramani inavyosema hivi. Hasa jamani, tatizo liko wapi? Mbona wenzetu wanapokuwa wanaomba hivi vitu hawapati matatizo haya? Kuna nini hasa? Tunataka tupate ufumbuzi wa tatizo hili. Haya, tunapenda kukuonyesheni barua nyingine ya 4. Hii ni risiti inatoka mji wa serikali Mtumba, mtaa wa TAMISEMI, sanduku la posta 1923 Dodoma. Hii ni ya tarehe 7 Novemba 2025, mwaka jana. Maombi ya kiwanja kwa ajili ya ujenzi wa chuo cha uuguzi, hospitali na makazi ya watumishi wa taasisi ya AL-MALLID Dodoma. Hayo ndio malengo yetu katika kiwanja kile. Tuliandika hivi: Ofisi ya Rais TAMISEMI imepokea barua kutoka Jumuiya ya Kiislamu ya Al-Markaz AL-MALLID, kumbukumbu namba hiyo, kuhusu kutopatiwa nyaraka za umiliki wa kiwanja cha kujenga chuo cha uuguzi, hospitali ya nyumba na watumishi. Mamlaka ustawishaji makao makuu wakati huo ilipatia jumuiya tajwa kiwanja namba 1 Kitalu C kwenye eneo la Ihumwa kwa ajili ya ujenzi uliokusudiwa. Aidha, baada ya mamlaka ya ustawishaji makao makuu kuvunjwa, halmashauri ya jiji la Dodoma ilipatia taasisi hiyo kiwanja mbadala, kiwanja namba 8 Kitalu AY Nzuguni, namba 8 Kitalu AY Nzuguni C, ambapo mpaka sasa hatujapewa nyaraka za umiliki wake. Taarifa zaidi ya kina kutoka kwa mkurugenzi wa jiji la Dodoma kuhusu suala hilo na ulipatia ufumbuzi mapema, ofisi ya Rais TAMISEMI ipate taarifa utekelezaji kabla haijafika tarehe 20 Novemba 25. Nashukuru kwa ushirikiano. Hii ni barua iliyoandikwa na katibu mkuu ambayo iko wazi, na huu ndio utaratibu wa kupata ardhi katika nchi yetu. Hakuna chochote tulichofanya zaidi ya kufata utaratibu, na tunachokifanya hapa ni kwa ajili ya kusaidia jamii, kuisaidia serikali katika mambo tofauti. Unaona? Kwa hiyo sisi kama AL-MALLID na tukiwa na kundi kubwa la wana AL-MALLID nchi nzima, kwa niaba ya Watanzania, sisi Waislamu wa Dodoma tuko tayari kwa kila hali kushirikiana na serikali kuwadhibiti kila ambaye tunamuona kwamba hafai.
Anaiharibia sifa serikali ya nchi hii. Kwa hiyo sisi ni mategemeo yetu, kwa sababu swala hili sasa hivi tunaona kama alivyosema mwenyekiti wangu, upande wa waziri mkuu wanabainisha kila kitu, na popote watakapotuhitaji sisi tutakwenda, tutaonyesha nyaraka zetu. Tumeshalipa pesa nyingi, na pesa hizo zimelipwa kwa installment ambazo zinazokusudiwa kutoa kwa ajili ya utaratibu wa kupata viwanja. Kwa hiyo sasa hivi sisi tunachohitaji, consent tunayo na dokumenti zote tunazo, isipokuwa kilichobakia sasa hivi ni hati. Na juzi juzi hapa tulishangaa kuona pale kwenye kiwanja chetu tuna jirani yetu ambaye ni wanajeshi wana kiwanja chao pale, na chenyewe kilianza kugaiwa hivyo hivyo kama chetu. Lakini wenzetu walichokifanya pale, wamefika pale wakabomoa ukuta uliokuwa umevunjwa, wakaweka utepe kwamba hiki kiwanja ni cha jeshi. Ndio mambo ya cha JKT, ndio mambo yanayofanyika huko. Lakini sasa sisi tunafuata utaratibu kwa sababu sisi ni raia, hatuwezi kutumia maguvu. Kwa hiyo tuna matumaini makubwa kwamba swala letu litasikilizwa vizuri na mamlaka ili kuweza kuitafutia amani nchi hii, na tunaipongeza sana ofisi ya Waziri Mkuu kwa kazi anayoifanya katika kumsaidia mama yetu ili aweze kuongoza nchi hii jinsi inavyotakiwa.
Lakini mimi nathubutu kusema sio kwa bahati mbaya, ni kwa makusudi, kwa kutozingatia taratibu za ajira. Kwa nini nasema hivyo? Nakusudia kusema huyu bwana Leonard Akwilapo. Mimi nasema bwana Leonard Akwilapo kwa sababu siwezi kumuita mheshimiwa. Mheshimiwa ni mtu anapata taratibu za ajira yake inakwendaje. Akipata habari ni lazima awaite watu ambao wana share zile habari, awaite wote asikilize, alafu ndio azungumze, kwa sababu yeye ni mwajiriwa na mwajiri wake ni kwamba ni kiongozi wa nchi ambaye ni rais, na kiongozi wake ni waziri mkuu. Hii inafahamika, haina mashaka. Lakini bwana Leonard Akwilapo amepata habari kutoka kwa watu ambao si watu wazuri kwenye nchi hii. Wizara ya Ardhi ni wizara nyeti sana. Wasipokuwa makini viongozi wa nchi kuwaweka watu waadilifu, hawa wanatengeneza matatizo makubwa sana katika nchi hii. Katika wizara zenye kashfa na matatizo, wizara ya ardhi. Lakini nakumbuka kwa sababu na mimi nilikuwa mtumishi wa serikali huko nyuma, kuanzia miaka ya 70 na kitu na kuendelea mpaka mwaka 80 ilikuwa mwaka mwisho, wizara ya ardhi ilikuwa chini ya waziri mkuu. Kwa sababu zisizozulika ili kila watu wapate riziki, ikaonekana wizara ziongezeke. Lakini sasa bahati mbaya kuna mawaziri mpaka sasa hivi 7 wizara ya ardhi wameshabadilika hapa katikati. Lakini cha kushangaza kuna mtu anaitwa Fadhili ambaye ni yuko Ujiji, na mwingine anaitwa Matthew, huyu ni kamishna mkuu wa wizara ya ardhi. Mawaziri 7 wanakuja, Matthew yupo tu, yupo tu. Lakini anachokitengeneza, anatengeneza haki kwa watu au anatengeneza migogoro? Na kuna mtu mwingine anaitwa Hussein Sadiki Idi. Huyu ni deputy commissioner. Amediriki kuzungumza kwamba kiwanja hiki hamwezi kukipata kama nyinyi hiki kiwanja kinawasuni, mmeambiwa sijui na waziri mkuu Mwigulu Nchemba, nendeni mkachukue kiwanja. Hii kauli ya jeuri jeuri anaipata hapa watu? Nani anawadefend hao mpaka kiasi kama hiki? Tunamwomba mama pamoja na mheshimiwa Mwigulu Nchemba waziri mkuu, watu kama mwape discipline, kwa sababu sio lazima wakae pale, watafutieni kazi zingine za kufanya, wanaleta matatizo. Serikali ya sasa hivi imefika hatua kwamba watu wanataka kwenda mbele, hawa wanaturudisha kwenye matatizo kutaka watu wagombane, mizozo kila siku. Wizara hii ni nyeti sana, awepo waziri ambaye anakidhi matatizo na kusikiliza matatizo ya watu. Migogoro ni mingi sana wizara ya ardhi, lakini waziri huyu mgeni hata miezi minne haijafika amepata habari za uongo, wahuni vijana wake wamempa habari sio za kweli. Matokeo yake anakuja kuzungumza peke yake, hapa kuna kiwanja block A, sijui C, ufanya nini namba 1 Ihumwa. Si hatuzungumzia habari za kiwanja cha Ihumwa, tunazungumzia kiwanja cha Nzuguni C namba 8 AY, ndio kiwanja tunachozungumza. Sasa bwana Akwilapo anazungumza mimi nipata habari hao kiwanja wameuza. Angetuita sisi tunaohusika na kiwanja chetu. Nyinyi mbona inaonekana kiwanja mliuza? Tungemwambia tuliuza kiwanja kipi? Tunachozungumzia sio hicho. Bado kiwanja hiki tumelipa milioni 138. Mpaka consent RITA wametuandikia tunayo. Na wao ndio waliandika barua kupeleka RITA kwamba hao bwana tunawatambua hiki kiwanja wanakimiliki kihalali. Leo bwana Akwilapo anazungumza ambalo habari story hazifanani. Anazungumza kiwanja ambacho sisi wala hatuna habari nacho hicho.
Habari kilikuwa cha kwetu, tulichamalizana nacho, na wala hatudaiwi na serikali, na wala hatudaiwi na wala tulomuuzia wala hadaiwi.
Ombi letu kama taasisi ya AL-MALLID sasa ni kumwomba Mheshimiwa Rais, hasa hasa kupitia Mheshimiwa Waziri Mkuu. Na mimi niseme tu kwamba nilikuwa nataka nimuombe sana Mathew, Waziri Akwilapo pamoja na wasaidizi wao wawaonee huruma sana Mheshimiwa Rais pamoja na Mheshimiwa Waziri Mkuu. Hawa watu wanapiga kazi, wanafanya kazi kubwa sana kuhakikisha kwamba Watanzania wanaishi kwenye maisha bora. Lakini kumbe kuna watu wanakaa tu mle ofisini, kazi yao ni kupiga dili. Nimemwona Mheshimiwa Mwigulu juzi mpaka amepungua anapohangaika kuhangaikia Watanzania. Lakini kuna mengine anaandaa tu michoro ofisini, kazi ni kupiga dili. Mimi niombe serikali kama itaona inawezekana iunde hata tume. Sisi tuko tayari kuja kuleta nyaraka zetu kwenye tume kupata ukweli juu ya jambo hili, kwa sababu sisi tuko wazi, tuna kila kitu na hiki tunachokidai ni haki yetu. Kwa hiyo tumuombe Mheshimiwa Waziri Mkuu, na nashukuru kwamba alishaanza kuchukua hatua. Mimi naomba achukue hatua za dhati kutusaidia sisi kama raia wake, kama anavyofanya kazi ya kuwasaidia jamii nyingine ya Watanzania kwa ujumla. Kwa hiyo niseme waandishi wa habari, naomba mufikishe ujumbe wetu huu, kilio chetu hiki kwa serikali na hasa kwa Mheshimiwa Waziri Mkuu atusaidie. Tunamuomba sana, kwa sababu Mheshimiwa Waziri wa Ardhi, kati ya haya mawili nilisema mwanzo, huenda mojawapo limefanyika. Kama hajalishwa matango poli na watoto wa Kariakoo na Huseni, basi mtu huyu atakuwa na yeye amepata mgao au ameahidiwa kitu fulani. Kati ya mawili mojawapo limefanyika. Kwa maana naiomba ofisi ya Waziri Mkuu iingilie kati.
Kasaco Media tunaangazia maisha, tunaandika kesho.